Tucheze. Gachagua anasema ata protect Koome kwa mambo ya ICC. Nataka nimwambie jambo moja. Koome lazima ukome ama utakomeshwa na hiyo ICC. Usipokomeshwa na ICC utakomeshwa na wananchi wa Kenya. Kwa Ruto unasema oh, unatusi wananchi. Unasema wananchi wamekuchosha na kuvaa sufuria, wawache kuvaa sufuria kwa kichwa. Heri hawa wananchi wanavaa sufuria kwa kichwa kwa sababu hakuna chenye wanapika kwa hiyo sufuria. Wewe sufuria yako iko hapo State House, unapikia kila siku na unaongezea zaidi na hata zile za kuiba. Jambo nyingine, hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya mafuta. Hapa Kenya Farao amekataa kupunguza bei ya chumvi. Juzi ameongeza bei ya chumvi. Unakumbuka kwenye Biblia wakati wa Sodom na Gomora, hiyo wakati Lot na bibi yake na watoto wake walipokuwa akitoka Sodom, Mwenyezi Mungu alipokuwa akiharibu Sodom na Gomora na moto, bibi yake alipoangalia nyuma aligeuka nini? Sasa hiyo ndio kitu yenye tunaongezewa bei jamani. Ujinga si ujinga. Hii chumvi tunapata tu hapa Magadi. Hata ukikuwa na fare transport kutoka hapa mpaka Magadi ni cheap kushinda bei ya hii chumvi saizi. Na hiyo chumvi inapatikana tu kwa mawe. Jamani, jambo nyingine, Farao hapa Kenya amekataa kupunguza bei ya unga. Kwa hivyo ukimwona Farao, ukimwona Farao, ukimwona Farao, mwambie Farao tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda Kanani. Tuendelee, mwambie Farao tumeokoka, hatutarudi tena Misri, tunaenda wapi? Kanani. La mwisho, if General George Washington did it in America with the Americans, if Napoleon Bonaparte did it in France with the French, if Vladimir Lenin and Joseph Stalin did it in Russia with the Russians, if Chairman Mao Zedong together with Deng Xiaoping did it in China with the Chinese, if the Tunisians did it in Tunisia.